Min arrahma, wainamishie ubawa wa udhalilifu kutokamana na sikitiko, manake mbele yao wewe uwe uko chini siku zote. Na dua usisahau kuwaombea, useme rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni miondoko ambayo Mwenyezi Mungu atupa tuondoke nayo katika tunapokuwa na wazazi wetu. Ukimwona mtu yaitumia miondoko hii kwa wazazi wake, insha Allah ni katika matajiri tutakaokuwa nao huko kesho. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, anasema nilimuuliza Mtume, ya Rasulullah, amali gani ambayo waipenda zaidi, yani Mwenyezi Mungu aipenda zaidi? Ayul amali ahabbu ila Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia as-salatu ala waqtiha, swala unapoiswali kwa wakati wake. Akamuuliza Mtume, kisha baada hapo, thumma ayu? Mtume akamwambia birrul walidain. Wewe ukiweza kuswali swala zako, basi hakuna kitu kizuri baada hapo kama unavyokuwa mwema kwa wazazi wako wawili. Na masikitiko ni kwamba waweza ukamwona kijana kwa wazazi wa wengine mwema, hanjo kwa wazazi wake, wazazi walalamika na yeye. Akifika kwa wazazi wa wengine kijana mzuri, kwa wazazi wake kijana mbaya. Wewe hata ukawatendea wema wazazi wa watu wote duniani, ukawakosea wazazi wako tu, hujawahi kutendea wema mzazi. Kuwa mzuri kwa wazazi wa watu wote, uwe mbaya kwa wazazi wako tu, wewe hujawahi kuwa mzuri kwa mzazi hata mmoja. Kwanza mtu si huanzia wapi? Nyumbani, kisha ndio akaenda nje. Wewe nyumbani waharibu, nje utaweza kutengeneza kweli? Mtu kwanza ni awafanyie wema wazazi wake wawili. Na katika hao wazazi wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amempatia mama daraja bora zaidi kama tunavyofahamu, wakati katika ile hadithi alipomtaja mama mara ngapi? Mara tatu. Kadhalika katika jumla ya kuwafahamu matajiri wa kesho akhira ni mtu umuone ana muadhaba, ana uradi wa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim, anao uradi wa kusoma Qur'ani akiingia msikitini, akiwa nyumbani, akiwa mahali, ana time zake hizi mahsusi. Mimi time hizi zikifika, mimi na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ile Qur'ani ni utajiri wa kesho akhira. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni Qur'ani jamaa. Mtume asema Qur'ani itakuja siku ya kiyama ya washufaia wale watu wake walokuwa wakisoma. Mtume ikawa endelea kusema iqra'u zahrawain, someni sura mbili zenye kung'ara. Zahrawain manake almuniratain. Someni hizi sura mbili zenye kung'ara, akikusudia Suratul Baqara na sura Ali Imran. Mtume asema fa innahuma, hizo sura mbili Baqara na Ali Imran, ta'tiyani yawma alqiyama kaannahuma ghamamatan au kaannahuma ghayayatan, zitakuja siku ya kiyama kama mfano wa viwingu, kiwingu namna hii chamfinika ule alokuwa akisoma asipate lile jua wala adhabu za siku hiyo. Au ghayayatan, ghayaya ni chochote kinachokufinika kama mbingu ni sakafu. Almuhimu ni kwamba zitakuwa za kufanya nini? Za kufinika. Mtume akaendelea kupiga mfano, au kaannahuma firqani min tayrin sawaf, au itakuja ile Qur'ani surati al-Baqara na Ali Imran kama mfano wa makundi mawili ya ndege walokunjua mbawa zao, yani kukufinika wewe, wamekunjua kunjua mbawa zao vile wanakufinika wewe. Mtume asema tuhajani an ashabihima, zitakuja kuwatetea wale waliokuwa wakisoma Surati al-Baqara na surati Ali Imran, zatetea wale waliokuwa wakizisoma. Mtume akawa endelea kusisitiza iqra'ul Baqara, someni surati al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuishika ni baraka, wa tarkaha hasra, kuiacha ni majuto, wala tastati'uha albatala, na wachawi hawaiwezi surati al-Baqara kabisa. Hakuna mchawi mwenye uchawi wake akaweza kukudhuru wewe wakati wewe umeshikana na surati al-Baqara, hakuna. Maadamu umeshikana na surati al-Baqara, yoyote mwenye ubaya wake utamregelea wewe, utamregelea yeye, wewe hauwezi kukufikia. Kule kushikana na Qur'an Ni dalili kwamba huyu mtu ni katika matajiri wa kesho. Kadhalika kule kushikana na qiyamul layl, ukamwona mtu usiku yuamka, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thulutha. Kule kusimama usiku ni katika dalili za kwamba huyu mtu ni katika matajiri wa kesho insha Allah. Utalala mpaka lini? Una miaka 30 sasa, una miaka 50 sasa, siku zote wewe umelala tu, na siku ukikesha si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ulikesha na jambo mengine, ulikuwa ukesha na starehe hii starehe ile, ni stress labda, usingizi umeruka, lakini hukuwahi kukesha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Utalala mpaka lini? Yule mke alipokuwa mumewe akisimama usiku, anasema mume wangu mimi inapofika usiku wakati wa kulala, alikuwa kwanza tukipanda kitandani pale anikumbatia, maanake tulale. Mimi nikipata usingizi, yeye kumbe huinuka akafanya ibada zake. Siku hiyo mke asema nikapata fahamu, nikaa namwangalia, basi najiambia atamaliza aje ndio yuendelea, atamaliza aje yuendelea, mpaka mwisho yule mke akamwambia, baada yule bwana kumaliza sasa, akamwambia tosha ya Aba Abdillah, tosha, nafsi yako ihurumie. Yule bwana akamjibu mkewe, amwambia mke wangu, hayo maneno tena usiyaregele tena, kuna usingizi mrefu kaburini, kuna usingizi mrefu. Ikiwa basi wa usingizi wewe, kuna na marungu marefu pia, manake ikiwa wewe wa marungu, kwa hiyo kuna usingizi mrefu kaburini, nitakwenda lala mimi mpaka wewe ufe leo, kiyama mpaka kitakaposimama. Umeketi muda gani kaburini? Waliokufa masahaba wa Badri na waliokufa wakati wa Mtume mpaka leo wameketi muda gani kwenye makaburi yao? Wewe utalala mpaka lini? Na hayo tunaoyasema, hao waliokufa kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo ni masahaba hao. Kwa hiyo kule waliko wastarehe kweli. Wewe ukienda utakwenda kustarehe, utalala mpaka lini? Utajiri ndio huo wauchezea, utajiri ndio huo huutaki. Basi ndugu zangu Waislamu, haya mambo tujue ndiyo utajiri wa akhira: kumfanyia wema yatima, kwenda kutoa sadaka, kufanya mazuri yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, kwa sababu mambo haya ni mingi na wakati tayari ushamalizika. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi muloamini, rukuuni musjudu, mumwabudu Mola wenu na mufanye khairi. Waf'alul khaira, ile al ile ya istighraqu jamii al-afrad, hiyo ndio iliyotumika hapa. Kila unayoijua yaitwa khairi, wewe ifanye. Kila khairi, maadam jambo ni khairi lifanye, maadam jambo ni zuri lifanye, maadam jambo Mwenyezi Mungu yaliridhia lifanye. Kila unapofanya jambo la kheri ndio unavyokuwa tajiri wa kesho. Wapi? Huko akhera. Lakini kadri unavyokimbia kheri, kesho utakwenda kuwaona watu uanze kuwaomba. Ulidhania kwamba wewe una pesa hapa utakuwa na pesa huko, ukaona pesa zangu acha nilale, pesa zangu sitakuswali, pesa zangu sitoi sadaka, kumbe wajitengezea umaskini kesho mbinguni. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kesho twende tukawe katika matajiri wa huko. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kuirithi pepo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wema na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.